Mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Fix, kama kawaida ni mimi wako nahodha Martinez HD. Ikiwa leo basi niko na mgeni ambaye si mwingine ni Beja Nyamawi almaarufu Lampard. Niko naye kwenye jamvi la Fix Viwanjani hapa, nitakuwa napiga naye mastori mbili tatu kuhusiana na maisha yake. Kumbuka Fix TV tunasema we can fix it. Ukitaka kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, fika pale YouTube @fix_TV, TikTok Fix TV, Facebook The Fix TV, Instagram Fix TV. Karibu sana Beja Nyamawi kwa kuja kwenye kigoda changu cha Fix Viwanjani.
Asante bro. Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Wajihisi vipi mwanzo kufika kwenye ofisi zetu?
Ah, mimi najihisi poa sababu Fix TV ni long time tufanye mahojiano. I think last year before nisikie Bandari. So niko poa.
Okay, tukiendelea na mahojiano yetu, pengine utuambie safari yako ya kucheza mpira ilianzaje mpaka kufikia sasa?
Safari yangu imekuwa poa, although lazima kila safari lazima kuwe na changamoto. So nimeanza soka nikiwa primary, na after hapo I made it to secondary ambapo nilisoma free. Pata scholarship free ya secondary because of football. So nilisomea Mivumoni, kacheza, I went to nationals in the team. So after hapo nilimaliza form 4, then at the time nikiwa secondary nilikuwa nacheza nani na bado nacheza timu inaitwa AC Sasad. So ilikuwa kai na match home naenda nacheza, but ilikuwa siwezi safiri nikienda Nairobi kwa sababu ilikuwa niko shule.
Okay.
So safari yangu ya soka by that time I think ilikuwa poa.
Na wazazi wako walikuchukuliaje baada ya wewe kujiunga na kucheza mpira?
Ah, wazazi wangu mwanzo, nikirudi upande wa mzee wangu alikuwa player. So tuseme nilifuata njia za mzee wangu na alinisapoti hapa na pale, juu kama mzee alikuwa ananinunulia viatu, so hiyo ni support. So alinisupport na venye ilikuwa mzee wangu ananiambia venye alikuwa anacheza hivyo. So at long last nilikuwa naenda run na mzee wangu ya, akiwa home kutoka job naenda na yeye asubuhi tuna train hivyo.
Okay.
So hiyo pia ilinipatia motisha ndio nika keep more effort mpaka nashukuru kwenye nimefikia sasa hii. So upande wa familia yangu nashukuru imenisupport.
Na wale wachezaji wa timu ya SS Asadi ulipokuwa unasajili timu kubwa ya Bandari, je, walikuchukuliaje?
Ah, upande wa wachezaji wenzangu wa AC Sasad wakati nikisaini, kwanza wacha kidogo nikuregeshe nyuma kidogo.
Naam.
Nilisaini AC Sasad under the control of Zuli Empire. Watu wenye namjua Zuli alinishika mkono sana nikiwa AC Sasad, kwa sababu AC Sasad ni timu ya home community, but ilikuwa na changamoto mingi, lakini kupitia kwa bosi wangu Zuli amenishika mkono na mimi sikufichi, ningekuwa sie ningekuwa natoka Sasad.
Okay.
So kuna time nilikuwa siwezi sema more, siwezi ingia deep sana kwa team, but the surface ilikuwa ni mbaya, haikuwa poa vile, lakini Zuli alinisupport sana kwa sababu kuna time nilikuwa pia nakosa hata du ya kukula, but nikimpigia simu 1 2 3. Kuna time nilitoka team kwa sababu ya hizo changamoto, kula nini, so yeye tumwambie Zuli, mimi natoka kwa hii team kwa sababu nimeshindwa juu nalala njaa nini, but akaniambia unaweza toka, lakini ujue ni life ya kumbuka kwenye nimekutoa na kwenye sababu umefikia hapo ni NSL, you never know.
Okay.
So mi nilikimbia kwa team, so nilienda home, fika home nikamwambia mama yangu mimi nimekuja na nguo zangu kila kitu, nimetoka hiyo team kwa sababu sioni hata ukiniomba 100 naweza kosa, unaona, na mwenyewe nalala njaa. Nishamaliza form 4 lakini so niyo tuna hustle. So mimi nilienda home, so ligi ilianza nikiwa niko home, so nilikataa kurudi Asad.
Okay.
So viongozi walinicall, ilibidi wakuje home. Walivyokuja home, kuja na boss Zuli, kuja home akaongea na mama, mama akakataa, akasema mtoto wangu hawezi rudi kwa sababu mnamtesa, mpi chakula, so inabidi tena mimi natafuta pesa namtumia anakula nini. So ilibidi wa promise mama kwamba tunamchukua tena na hope life yake itakuwa poa. So ilibidi tu negotiate, akamwambia kama turudi kwa timu inabidi mnipatie kitu kidogo. So walikubali na nikaendelea na soka, so nikarudi kwa timu.
Na hapo SS Asadi ulisaini contract ya miaka mingapi pengine?
Kwa Asadi sikuwa na contract.
Okay.
To be honest, sikuwa na contract. But boss Zuli alinipeleka hapo. Asad is the one mwenye alinichikia chance hapo, so nikaenda. So nilicheza season moja. Hiyo season yenye nakwambia nilikuwa nalala njaa, I think ilikuwa ni ile issue za ma pre-season, sijaanza ligi. So after kuanza ligi ni mechi kama tano sikucheza juu ligi ilianza mimi nikiwa home. So nilikuja kama mechi ya sita ligi ikiendelea. Yeah.
Na ni mtindo gani ambao uliutumia ama ni mtindo upi ambao unautumia kucheza mpira?
Kwa hiyo side I personal nilikuwa na take time yangu kwa nilikuwa na coach hapo anaitwa coach Machaunga, so nilikuwa time yangu mimi mwenyewe kama player nilikuwa sitegemei mazoezi ya coach. So the morning tukitoka hiyo session, mimi nachukua time yangu juu tukienda morning tuna rest the whole day mpaka kesho yake. So I had to take my time, jioni naenda zangu beach.
Okay.
Yeah, na work kama 30 minutes, najua nimework 30 minutes. Yeah, so hivyo ndo nilikuwa na as in nilikuwa na train I personal, sitegemea zoezi apart from coach. Yeah, so hivyo ndo season yangu imekuwa poa hivyo. So sikupumzika.
Okay.
Yeah, juu ningesema na relax tena juu timu haina do, although haikuwa na pesa. Yeah. So tukitravel tunaweza kosa hata allowance nini, still bado nampigia boss yule, nimekuja Nairobi na sina do. Unaona? Yeah.
Na utuambie ni vipi pale uliposajiliwa Bandari, ilikuwaje kwa maplayers, walikukaribisha vipi pale Bandari?
On that side Bandari naishukuru. Nilisign poa, but hata before ni sign still bado boss yule alikuwa on my hand.
Okay.
So bado yeye alikuwa kipaumbele kwa Bandari. So issue yenye kwa side ya maplayer wa Bandari nashukuru walinikaribisha pamoja na viongozi, coaches. Nilisign poa, nikaingia kwa pre-season na wenzangu, sikuona any issue. Na pia nikirudi kwa Asad, maplayer wenzangu pia, the more nilikuwa nikiscore hizo, unajua nilikuwa top scorer ya NSL, yeah, I had 20 goals.
Okay.
So hiyo ushikamano wa maplayer wenzangu wananipush, eh? Push bro, push bro, work hard.
Okay.
So ile morning walikuwa wakinienda naenda tizi, so wengine kuna wale walikuwa nataka, wengine walikuwa hawataki. But kuna wale walikuwa mabeshte wa karibu walikuwa wananiambia, "Bro, this is your time. Show them." So naona, so that's why nilikuwa naenda morning. Wengine wananiona, "Ah, wewe unajifanya unajua ball sijui nini juu unafunga mabao sijui." Lakini mimi siku give up. Ndio ningefuata midomo yao wengine wange, yeah.
Na nikikuregesha nyuma kidogo, before hujasajiliwa kwenye Bandari FC, kulikuwa na timu ambayo ulikuwa unachezea ama wakati wa mapumziko SS Asad, kulikuwa na timu ambayo ulikuwa unachezea ama ni vipi?
Yeah, kulikuwa na team ya nishachezea team as in nilivyosign SSR nilikuwa na team ya home na still nilichezea sana Mbungoni United. I think kuna hiyo tournament ya FIX TV.
Naam.
Yeah, nilicheza and the same same hiyo tournament ya FIX TV, I think nilichukua top scorer. So during hiyo mapumziko, so nilikuwa nacheza.
Okay, na ulijihisi vipi pale uliposajiliwa Bandari FC wewe kama Beja Nyamawi?
Mimi kama mimi mwenyewe nilisikia poa kwa sababu ni opportunity. Nimetoka NSL season moja, nimesign Bandari season moja. So although unajua Premier ni changamoto kwa sababu mimi ilikuwa ni first time sikuwa nimecheza Premier. So nilienda hapo with my confidence nikasema acha nicheze. So nilicheza and bado tu nilikuwa na ile moto wangu yenye nimetoka nayo Asad.
Okay.
Yeah, so nilienda na moto wangu, tunaenda Tanzania tukache pre-season, we had friendly with Azam and tulicheza. Hiyo time niliingia sub Tanzania. So I had to score a goal.
Okay.
Yeah, so Azam alitupiga 2-1 and I'm the one who scored the goal. Then after hapo tulikuja kuanza ligi. I think nilianza mechi, I think mechi nne za kwanza za ligi KPL.
Okay.
KPL nilianza ambapo mechi ya nne ndo nilipata jeraha.
Okay.
Yeah.
Na before usajiliwe kwenye timu ya Bandari, kuna time wakati tunafanya mahojiano kule Mbungoni wakati wa FIX TV, ulisema kuwa kuna timu ambayo ulikuwa unataka kujoin ambayo ni Bandari ambayo sasa hivi uko. Kulikuwa na mchezaji gani ambaye alikuwa amekuinspire pale Bandari FC mpaka ukaamua kwenda hapo?
Kusema kweli, Bandari before ni sign nilikuwa naenda nikicheck game zao. Nilikuwa naenda na boss wangu, nachukua na gari tunaenda check game.
Okay.
So about my player, tuseme mimi naweza ongelea ma player wenzangu wa Coast.
Yeah, juu the foreigners wako, but on my side naweza sema maplayer wangu wa Coast. So walikuwa wako madogo wengi, hata wengine maybe siwajui majina, but najua ni wa Coast. Yeah, kuna dogo mmoja yuko huku simjui jina. Yeah, so but nirudi huko kina Abdalla, Siraj, so ni wengi.
Okay.
Yeah, ni wengi.
Na pengine discipline yao iko vipi au ma players ndio maana uka inspired kwa kuwa inspired na hao?
About their discipline siwezi ingililia sana kwa sababu unajua sikai na wao, but
Yeah.
ni tukirudi ground, yeah, nilikuwa na work poa. So unajua kama striker lazima mi personal nilikuwa na consult Abdalla juu mi nilikuwa nacheza position moja na yeye.
Okay.
So huwa namuuliza, "Bro, unafanya nini? Unafanya nini?"
Okay.
But kuna vitu zingine nilikuwa maybe namuuliza naona mi na joke, lakini mi nilikuwa kuna kitu natafuta.
Tafute.
Yeah, nilikuwa natafuta nijue huyu jamaa mbona anacheza hivi na mbona anaanza kwa first 11.
Okay.
Yeah.
Na ni malengo yapi ya maisha katika soka lako? Ni yapi?
Kwa maisha yangu ya soka, malengo yangu bado niko na dream mingi sana.
Okay.
Yeah. But dream yangu ya kwanza before hizo dream zingine zikuje, before nipate jeraha, nilikuwa niende Harambee Stars.
Okay.
Yeah. That day yenye napata jeraha, I think sina nifanywa surgery goti. So before niumie, kulikuwa hiyo game niumie, ilikuwa after hapo naenda camp.
Okay.
Yeah. So ni meniscus ikakatika, ikabidi huyo coach alikuwa amekuja niangalia ndio wanichukua nipeleke camp. So hakuwa wana hiyo, ikabidi sasa nimeumia. Yeah, so inabidi nirudi nikakaa the whole season.
So na changamoto gani ambazo unazipitia pale Bandari FC wewe kama Beja Nyamawi?
Mimi mwenyewe changamoto zinapitia kama player, yeah, siwezi as in, kama ni upande wa team sioni changamoto juu everything is there.
Yes. Pengine kuna mazoezi ni magumu pale ambayo na vitu kama hizo.
Mazoezi lazima yakuwe magumu bro.
Yeah.
Lazima, hakuna rahisi.
Okay. Pengine utuambie ni pale Bandari. Sasa hii walimaliza top 4. So ilikuwa ni tactic gani ambayo ulikuwa mnaitumia mpaka mkaishia hiyo position 4?
Kusema kweli tumejitahidi. Before position 4 tulikuja mpaka position 2. Yeah, position 2, tumekuwa position 2. So but hiyo time mimi nilikuwa nje. So nimekaa hiyo season nzima, tuseme season nzima nimecheza only 8 matches.
Okay.
Yeah. So hao jamaa wame work hard and wameshow effort yao pamoja na coach, wame work hard, that's why wakuwa hapa position 2, wakashuka hivyo wamemaliza position 4. So about naweza sema contribution yangu kwa team, I think the three matches hizi zenye tumemaliza league nimecheza after jeraha. So unajua nimecheza only 8 matches.
Okay.
Yeah, the whole season. Yeah.
Okay, na kuna hii dhana ambayo inasambaa sana huku Coast ambayo kwamba unaambiwa wachezaji huwa wanarogana wenyewe kwa wenyewe. Je, ni kweli ama si kweli?
Bro, hiyo iko.
Okay.
Yeah, hiyo kitu iko.
Na ni kwa nini?
Kwa sababu hiyo kitu iko, naweza sema ai, mi na believe iko.
Okay.
But me mostly na believe on, kwa sababu hata si kwa timu peke yake, even kwa job zingine unaweza ona wewe unavaa tu poa, unatoka, mtu anaona unang'ara, uking'ara tu peke yake mtu anaenda na kuroga, unaona. So hiyo kitu iko. So side ya maplayer iko, kwa sababu unaweza ona player zako iko form, unasema acha huyu ni mrogi, mbona huyu Lampard ana 1 2 3 yenye mimi sina, na mbona Lampard anaanza kwa team, ama form yake mbona iko juu, ama mbona yuatajika, mbona kila time yuko kwa TV, kila time yuko kwa TV, acha ni mroge ndio kesho asionekane kwa Fix TV. Yeah, hiyo iko.
Okay.
Hiyo iko bro.
Na pengine huwa mnazihandle vipi hizo vitu?
Hizo vitu kama mi kama I individual naweza sema kurogwa kuko, lakini mimi na believe on God peke yake.
Okay.
Yeah, Mungu ndo kila kitu bro. Juu hata mwenye anakufanyia still bado anaomba Mungu.
Okay.
Yeah.
Na pengine utuelezee ni kwamba je, unashughulikia vipi lawama kutoka kwa mashabiki ama macoaches?
Kwa makocha ama kwa mashabiki lazima lawama ikuwe, kwa sababu Unakuta player leo as kama Beja, leo niko form, kesho niko down. Ha? Kesho niko form, kesho niko down. So lazima coach atakupea lawama, mbona jana Beja ulicheza hivi na leo uko hivi? Ama mashabiki, unajua shabiki ni mtu mwingine, unaweza cheza tu poa, hiyo game haijaisha, either first half ucheze poa, then second half ucheze mbaya, still shabiki atakushautia, maybe atakutukania hata wazazi, but wewe still bado wewe focus. Kwa hiyo lawama iko, hakuna mtu mwenye afanye lawama, hata coaches anafanya lawama, yeah.
Okay, na pia kuna hii dhana nyingine ambayo ni ya pili sasa ya kwamba football huku pwani ama huku Kenya hailipi kuliko ile ya kule ughaibuni. Je, ni kweli ama ni fununu kutoka watu?
Hiyo iko kwa sababu nowadays timu mingi, ligi yetu ya Kenya mboni KPL ina struggle.
Okay.
Ina struggle upande wa do. So unakuta hata vile tunaongea hapa, ukiingia kwa mitandao utapata maybe timu fulani maplayer wanadai salaries za kama miezi 2, 3, unaona. So unakuta timu mingi zina struggle, hakuna do. So hiyo iko. Yeah, hiyo upande wa maplayer kosa kupata salaries, hiyo ipo.
Okay.
Yeah.
Na pengine unaweza kutuelezea ni kocha yupi ama ni mentor yupi ambaye amekushikilia kwa uchezaji wa mpira na hata kwenye maisha yako? Unaweza kutuelezea ni nani na ni kwa nini?
As in, mimi peke yangu nimepitia makocha wengi, so nikisema nianze kuwataja wote wenye wamenisaidia 1 2 3,
Mmoja tu itakuwa bora zaidi.
naweza sema nikiwa AC Sasad, coach Mwachaunga.
Okay.
Yeah.
Na yule mentor ambaye amekushikilia mpaka hivi sasa kwenye huko unamwambiaje?
Namshukuru Bosi Zuli.
Okay.
Yeah.
Amefanyaje yani?
Yeah. Hivyo vile nimekuelezea, kuna time hata nilikuwa nacheza sikuwa najua, unajua kuna ile surprise, eh? So kuna time nilikuwa nacheza ngoma but nilikuwa nimemwambia na lack 1 2 3.
Okay.
Yeah. So akanambia sawa, ananiambia tu sawa. So kuna hiyo game nilikuwa nacheza, I think nilipiga hat-trick hiyo game, it was against Kajiado. So mimi sikuwa najua Boss Zuli amekuja, kumbe alikuwa yuko hii. Na after hapo tulienda, akaniambia vitu zenye ulinitisha ndo hizi. So alinipatia boot na hizo vitu nilikuwa nimemuitisha.
Okay.
So naweza sema yeye pia amekuwa mtu wa karibu mpaka sasa hivi unaniona niko naye kwa studio.
Okay, na tukiendelea na mahojiano yetu, pengine huku Coast kuna baadhi ya maplayers huwa wanatumia mihadarati na tunajua fika zaidi kuwa mihadarati huwa inaharibu. So uko na maoni gani kwa wale maplayers ambao wanatumia mihadarati?
Yeah, nikirudi hapo, I think hata last time tulizungumza kuhusu issue ya mihadarati tukiwa huko, I think Bungoma na Fix TV. So Coast talent ziko bro. Yeah, kama unaona talent ziko na madogo wengi wameharibiwa na hiyo kitu. Juu unaweza kuta dogo ni mzuri but ile exposure ya kuwa acha Beja anishike mkono nimpeleke place fulani. So unakuta dogo ni mzuri kweli, anajua ball nini, ako na kila kitu, hata mwenyewe ukimwona grao ako na kila kitu, lakini hakuna support ya kwa mtu anaweza sema acha nichukue udogo nipeleke trials team fulani. Unaona hiyo hakuna. So unakuta dogo mwishowe anaishia kwa hizo mavitu, lakini iko poa. So unakuta huyu dogo jana na juzi nilimuona anacheza mgoma, lakini sasa hii leo anakula mguka.
Okay.
Yeah, so lack of support bro kwa hizi mayouth. Tunajua ball lakini hakuna support.
Okay, na ni timu gani ambayo wewe kama Beja Nyamawi ungependa kuichezea hapa nchini, ile kubwa zaidi mbali na Bandari?
Yeah.
Ni timu gani ama kule ughaibuni?
KPL Bandari ni timu kubwa. Aha, ni timu kubwa. Labda niseme I think Bandari ni timu kubwa.
Okay.
Yeah, sijaona ziko lakini Bandari pia is the best team naweza sema.
Na kule ughaibuni ni timu gani ambayo ungependa kwenye ndoto zako ambako iko ni gani?
Chelsea, Chelsea, Chelsea. Naona nimevaa jezi, nimekuja nayo studio.
Na ni kwa sababu gani pengine?
I think mimi nikienuka nilikuwa nacheza hapo before niende hizo striker, nilikuwa namba 9, nilikuwa nacheza hapo namba 8.
Yeah. Okay.
So kuna jamaa alikuwa anaitwa Dennis. Yeah, alikuwa ni fullback. So ndo alinipea jina nikaitwa Lampard. Nilikuwa napiga mashuti.
Au sio?
Yeah, sikuwa najua Chelsea but hiyo jina hivyo ilivyokuja the more Ndio nikajua Lampard ilikuwa ni player wa Chelsea.
Okay.
Aya, after nimekuwa hivyo, yani niko shabiki wa Chelsea. Hata ifungwe ya 50. Yeah.
Na pengine tukiendelea na mahojiano yetu pale Bandari FC sasa hii, kwa kuwe kumetokea incident ya kuwa goalkeeper amepigwa red card ama hata player yoyote amepigwa red card, wewe kama Beja Nyamawi uambue uzuie goalkeeper, je, utakubaliana na ile hali ama ni vipi?
Mimi ni goalkeeper. Before nikuje nani, nilikuwa niko goalkeeper. Aha.
Goalkeeper wa timu gani?
Timu yangu ya mtaa, Menza Mwenye FC.
Menya etwa?
Menza Mwenye FC.
Okay.
Yeah. Sasa mimi ni goalkeeper. Naweza cheza.
Na hizo position zingine unaweza cheza ama?
Naweza cheza zote.
Okay.
Yeah. Naweza cheza from goalkeeper mpaka namba 11. Zote nacheza tena perfect. Yeah.
Hiyo ni poa. Na pengine tukimaliza na hii interview yetu, kuna maoni gani kwa wale mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Fix TV?
Mashabiki naweza wapatia, naweza sema nawashukuru for the support. Yeah, mwenye ananijua, mwenye anijui. Nashukuru for the support.
Okay.
Yeah. Hivyo.
Na kwa wale wakubwa wako ama tuseme masponsa wako, una yepi ya kuwaambia kupitia Fix TV?
Masapota wangu wanasema mabosi.
Azini, yani wale mabosi. Yeah.
Mabosi wangu nawashukuru wenye wananitazama sasa hii, wenye wamenishika mkono mpaka niko, si Bandari, sio wapi, sio wote nawashukuru. And bado nahitaji support yenu. Sijafikia dream yangu. So bado nahitaji support yenu mpaka mwisho.
Shukran sana bro kwa time yako.
Asante bro. Asante.
Bwana, shukran sana mpenzi mtazamaji wetu wa Runinga Fix. Nimekuwa wako nahodha Martinez HD. Ikiwa basi tumeweza kukaa kikao na Beja Nyamawi ambaye ni mchezaji wa Bandari FC. Na tumefikia tamati ya mahojiano yetu. Ukitaka kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, kumbuka unafika pale YouTube @fix_TV, Instagram The Fix TV, Facebook Fix TV, TikTok Fix TV. Na siku zote Fix TV huwa tunasema we can fix it.